Unaweza ukasema nyakati ngumu mara nyingi zinatudhihirishia aina ya marafiki tulio nao. Difficult times reveals the quality of friends we have. Nyakati ngumu mara nyingi zinatuthibitishia aina ya marafiki tulio nao. Samueli ya kwanza sura ya kwanza na fungu la 6 ambalo jana tulilisoma, tutalisoma tena kwa ajili ya pointi hii. Anasema fungu la 6, ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Yaani Penina haelewi kama tumbo lilifungwa na Bwana na liliachwa kwa muda, haelewi. Unajua, unaweza ukawa unapitia mambo magumu na vipindi vigumu na watu wasielewe, ndugu wasielewe, marafiki wasielewe kama jambo hilo limezuiwa kwa muda. Kuna wakati Mungu anazuia kwa muda kwa sababu ya faida ya kazi yake, kwa sababu yeye anaona. Jana tuliona tulia, anasema ndiyo ninajua. Yeye anajua kutoka kwetu na kuingia kwetu, anajua. Kwa hiyo kuna wakati anatusubirisha. Pointi yetu ya siku ya Jumanne ilisema Mungu anaweza akampa mmoja na akamsubirisha mwingine. Sasa tunaona Hana akisubirishwa. Sasa Penina haelewi kama Hana anasubirishwa, yaani haelewi. Yaani Penina alijua kwamba huyu ameshakula hasara, maisha yake yatakuwa ya namna hiyo, hata kuja kuzaa tena. Alifanya conclusion, alikamilisha mawazo yake kwamba Hana ndiye amekuwa hivyo maisha yote. Hivi unajua hapa ulipo kuna watu wamesha conclude kwamba wewe hautaoa. Wameconclude kwamba wewe hautaolewa. Wameconclude kwamba wewe hautafanikiwa kwenye biashara. Wameconclude kwamba wewe hautajenga. Yaani kuna watu fulani mahali ambao ni wakina Penina, wanafurahia kuumia kwako, wanafurahia mahangaiko yako, hawajui kwamba ni jambo la muda. Katika makambi haya na kutia moyo, hilo ni la muda, litapita. Jamani, haleluya! Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hata hivyo nyota zina kawaida ya kuwaka usiku. Jamani, hivi nimesemaje? Nyota zina kawaida ya kuwaka nini? Sasa hivi sinijua, unaona nyota yoyote hapa? Hamna nyota hapa, hatuoni. Hatuoni mahali nyota zipo, maana ni mchana. Nyota zinakujaga usiku. Usiku mahali ambapo umekata tamaa ndio nyota zinawaka. Usiku mahali uliposhindwa yote ndipo mahali zinawaka. Bwana akuwakishe nyota zake katikati ya changamoto. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa Penina alijua, yaani Penina ana conclude, anasema hili huyu mama hakuna. Ndio maana alikuwa anafanya dhihaka, maana alijua hivyo, alielewa hivyo ndivyo atakavyodumu. Alijua, hakujua kama kuna kusubirishwa, kama kuna kusubiri. Na ndio maana point yetu inasema ya kwamba huwezi kupendwa na kila mtu. Usianze kulalamika. Huwezi ukapendwa na kila, hata kama wewe ni mzuri kiasi gani, Pastor Bahini, hata kama Nyegezi imeenda vizuri zaidi kiasi gani, bado kuna watu watakuchukia, na mara nyingi wanaokuchukia ni watu wako wa karibu. Hivi tunaelewana vizuri? Mchungaji unachukiwa na mchungaji mwenzako, sio mshiriki. Yaani mwimbaji utachukiwa na mwimbaji mwenzako, mshiriki utachukiwa na mshiriki. Yaani ile kada mlio nayo. Yaani hawezi mfanyabiashara akaja kumchukia mchungaji. Yaani haitokani hivyo. Na wanasema mara nyingi wanaopambana na wewe ni wale ambao wako level za chini.
Yaani mtu wa levo ya chini ndo anapambana na mtu wa levo ya juu. Mtu wa levo ya kawaida hawezi akapambana na wewe, maana atafanyeje? Yaani levo zinapokuwa tofauti, ukiwa juu lazima kuna mtu atakuchukia. Na tuliona mtu anaweza akakuchukia kwa sababu ya appearance yako. Kuna mtu anaweza akakuchukia kwa sababu ya kabila lako. Kuna mtu anaweza akakuchukia kwa sababu ya muonekano wako. Na ndio maana moja ya mambo yanalolinyanyasa kanisa na Wakristo leo ni ukabila. Jamani, hivi nimesema nini? Ukabila. Kanisa letu hili, conference yetu hii, field yetu hii, kwaya yetu hii, kanisa la Nyakato hili tumetoka nalo mbali. Ukabila umemaliza maendeleo. Ukabila umeleta utengano. Ukabila umevunjavunja kazi. Katika makambi haya tunasema hapana kwa ukabila. Wanaonielewa na waseme amina. Hapana. Zaburi ya 133 anasema, tazama ilivyo vema na ya nini na ya kupendeza ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Bwana anataka tukae kwa umoja, tumalize mafigisu figisu ya ukabila, figisu figisu za Ujaruo, figisu figisu za Usukuma, figisu figisu za Upare. Hapa tunaingia laini moja, maana Yesu ametufia msalabani. Kama unanielewa sema amina. Kwaya zimevunjika, maana kiongozi wa kwaya ni mtu wa Ujita, kwa hakuna support. Kwaya zimevunjika, maana mwenyekiti wa kwaya ni Mpare, kwa hakuna maendeleo. Mwaka huo tutapiga mark time. Kwaya zimeshindwa kuendelea, makanisa yamesimama eti kwa sababu mzee wa kanisa sio wa nyumbani. Mambo yamekwama. Tunasema hapa Nyakato kwamba tunakwenda kwa nguvu za Mungu, lazima tuvunjevunje ubinafsi katika jina la Yesu. Jamani, wanaonielewa na waseme amina. Yaani ifike mahali tunamuona mkuu wa kambi, hatuoni kabila lake. Ifike mahali tunamuona mzee wa kanisa, hatuoni kabila lake, maana sisi ni wana na binti za Mungu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Walio na chembe za ukabila naona hawafurahi sana. Shauri yako. Mimi sinasema tu kwanza sikai hapa. Jumapili napanda ndege, Same kwangu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mchana huu wa leo. Nataka nikutie moyo wewe mwana makambi unayenisikiliza. Wewe achana na hiyo kitu. Kuna siku mtoto wako ataolewa Umasaini. Unajua unajidai kuwa mjanja hapa. Kuna siku mtoto wako ataolewa na Chingwea. Kuna siku atasaidiwa na mtu. Tunategemeana. Haya maisha tunategemeana. Lazima tuheshimiane, lazima tupendane, lazima tutegemeane. Jamani, haleluya. Pointi yetu inasema huwezi kupendwa na kila mtu. Kwa hiyo usipoteze amani yako juu ya wale wanaokuchukia. Yaani mtu anaweza kukuchukia kwa sababu ambazo yaani hata mimi nilivyovaa suti hivi, kuna mtu anakwazika. Pastor Jumatatu alikuwa na suti nyingine, Jumanne nyingine, Jumatano nyingine, leo tena nyingine. Shauri yako. Yaani kuna watu wanakwazika tu, hata hizi mic zilivyokaa hapa. Kuna mtu anakwazika. Yaani haelewi elewi, mtu anakwazika. Hata hivi vibweta viwili vilivyokaa, kuna mtu anakwazika, kwa nini asitumie kimoja? Huyu naye vipi? Yaani watu huwezi ukawaridhisha katika dunia hii. Kwa hiyo cha kufanya, usipoteze amani yako kushughulika na watu wasiokuelewa. Wanke wao washiriki wako wanataka kuleta fujo hapa. Mwambie jirani yako, eleweka kwa Mungu.
Tumepita katika nyakati ngumu za maisha. Unajua hata sukari, jamani, nimesema nini? Haipendwi na watu wote, pamoja na kwamba ni nzuri. Yaani kuna mahali watu wenye kisukari wakiona mezani haigusi, ni mbaya, inaleta shida. Sukari pamoja na utamu wake, lakini kuna watu hawaipendi. Hata wewe kama ni mzuri kiasi gani, hutakosa watu wa kukuchukia, lakini usipoteze muda kuanza kushughulika na kila mtu. Hata hivyo tulisema kusemwa ni CV ya maendeleo. Yaani wewe kama unakaa haujawahi kusemwa, hakuna watu wanaokujadili, wewe nenda kajichunguze, uko sawa? Jamani, Bwana asifiwe. Kusemwa, mwambie jirani yako, kusemwa ni CV. Jamani, wanaonielewa hapa na waseme amina. Yaani mkuu wa kambi huko hapo unatoa matangazo, kuna watu wanakwazika, anatumia lugha gani? Wewe songa mbele. Hana alilijua hilo. Hana hakutaka kujikomba kwa Penina na kumwambia sasa, shoga, nisamehe tu sasa, ninaona nakukwaza. Unajua wewe unauawa na dhamira zako mwenyewe. Yaani unavyotembea kana kwamba unafikiri watu hawakukubali, yani unanyong'onyea. Ukiona watu wanasimama wanaongea, wewe unafikiri unaongelewa wewe. Ondoa hayo mawazo, songa mbele, utapoteza muda wako. Yaani wewe eti hujabarikiwa, biashara zimekufa, unafikiri kila mtu anajua hiyo habari yako. Yaani hata hili la kuzaa, aliyekuwa anaelewa zaidi huenda ni Hana, ni nani, ni Penina tu na familia. Yaani huenda ishu haikuwa kubwa sana, lakini Hana alijua namna ya kuhendo. Hana alitulia. Hana hakutaka kushindana. Unajua kuna mambo wewe ukireact ndio yanaeleweka zaidi kwa watu, ila ungekaa kimya hakuna anayeelewa. Yaani wewe uliyapandisha yale mambo ukayaongezea yakaenea kwa sababu ya mdomo wako. Kila mtu ukikutana naye unajua nina shida, unajua bwana nina matatizo. Kila mtu ukikutana naye unajua nina shida, nina matatizo. Ninakutia moyo, tulia, vitu vingine vitajimaliza vyenyewe. Jamani, haleluya! Ninakutia moyo mchana huu wa leo kwamba nyakati za matatizo ndizo nyakati ambazo tunaweza tukawajua marafiki wa kweli. Wakati wa shida, wakati wa misiba, wakati wa kufilisika, ndio tunaweza tukawajua marafiki. Wakati wa kufungwa gerezani, wakati wa migogoro mizito, wakati wa kufukuzwa kazi, wakati wa kufiwa na wenzi wa maisha, nyakati za kukosa fedha, ndio unaweza ukajua rangi ya marafiki. Ninakutia moyo katika makambi haya, Mungu akuepushe na wakina Penina katika maisha yako. Ninakuunganisha mchana huu wa leo na Yesu ambaye ni rafiki asiyetuacha, hawezi akatuacha. Jamani, kaa karibu na urafiki na Yesu. Hawa ni watu ambao katika makambi haya wanasema Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu dua atasikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, hunayo hata nguvu? Huwezi kuendelea ujapodharauliwa, ujaporushwa pia. Watu wakikudharau, wapendao dunia, hukwambata mikononi, dua atasikia. Asante sana. Point namba 10. Point namba 10 inasema fikiri kabla hujamuumiza mtu. Jamani, nimesemaje?
Kumbuka, machozi ya mtu huwa hayamwagiki bure. Fikiri kabla hujamuumiza mtu. Kumbuka, machozi ya mtu huwa hayamwagiki bure. Fungu la 7 na la 8 katika series yetu, fungu la 7 na la 8. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile nini jamani? Chakula. Hey. Elikana mmewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Pointi yetu inasema fikiri kabla hujamuumiza mtu. Kumbuka, machozi ya mtu huwa hayamwagiki bure. Hana analia. Unajua kinachomliza Hana sio kwa sababu ya kukosa mtoto. Engineer, mjumbe wa kamati kuu ya Union. Kinachomuuliza Hana sio kukosa mtoto, ila kinachomliza Hana ni ule uchokozi na hamaki ya Penina ya kuendelea. Ndicho kinachomliza Hana. Yaani alishazoea. Na nataka nikwambie katika wanawake ambao Biblia imewataja waliokosa watoto, hatumuoni Sara anaomba. Hatuoni huyu mama mwingine nani, Elizabeth anaomba, ila Biblia imemtaja Hana kama mama aliyeomba. Na mchana nataka nikualike, tutaiona hiyo vizuri alivyoomba. Yaani kwa lugha nyingine, Hana analia kwa sababu ya treatment anayoipokea kutoka kwa Penina na sio kwa mume wake. Hana analia kwa sababu Penina anamchokoza, Penina anamtamkia hadharani, anaumiza moyo wake. Yaani yale matamko, ile treatment, ile namna inamliza Hana. Unajua, huenda unamuumiza mtu kwa matendo yako, umemuumiza mtu kwa statement zako, umemuumiza mtu kwa namna unavyomfanyia, unamtengenezea figisu, analia. Kuna familia inalia kwa sababu yako, kuna familia inalia kwa sababu yako. Kuna mwanaume ameamua kugombana na mke wake na familia imesafa, watoto wanalia. Kuna mtoto ni ombaomba, anakaa barabarani ananyeshewa na mvua kwa sababu tu ya ugomvi wa baba na mama. Kuna watu wanalia kwa sababu wamefukuzwa kazi baba zao na kadhalika. Yaani tunasema machozi ambayo yameonewa hayamwagikagi bure. Hivi tunaelewana vizuri? Ninazungumza mchana wa leo na wajane hawa waliofiwa na waume zao, na mambo yamebadilika, na nataka nilikazie hilo kwamba sio la Kikristo. Watu mmezika, halafu mmeendelea kuongea, amemuua mme wake, amemuua mme wake, tuliona amemfuatia kwa waganga. Mama wa watu analia, hajawahi kutenda jambo hilo, linamliza. Tumeona nyakati kadhaa wa baba na wa mama wameenda kwa watoto wao, wake za vijana wao na kuanza kuwasakama, kuwatamkia maneno mabaya. Wewe ndi unataka kula hela tu za kijana wetu. Unaona kijana akiugua kidogo inaonekana zigo la maneno linarushwa kwa mke wake, kana kwamba amemloga, kana kwamba amemfanyia kitu kibaya. Hayo matabia yakome kwa jina la Yesu, yanaumiza. Jamani, hivi nahubiri hapa mchana wa leo. Hali fulani mtu baada ya kuwa amefariki, kijana mmoja amefariki, ndugu wakaja, mama mkwe Mama mzazi wa marehemu anampigia simu mkaza mwana wake, amefariki leo, halafu jioni mama anapiga simu, mama wa marehemu anamwambia binti mkaza mwana, mke wa marehemu, ninajiandaa kuja kuzika, nikifika hapo niandalie kadi ya gari, niandalie pia na hati za nyumba zile mbili, kabla sija ukiniona nimeingia tu nikabidhi. Hivi hiyo ina maana gani sasa, Pastor Baini? Kwamba undugu umekwisha, watu wananyanyasika. Leo mama amegeukwa kana kwamba hakuwahi, wamekaa miaka 10 20, leo hana ndugu, mashemeji wamemgeuka, mawifi wamemgeuka, mama anasemwa na ukoo, mama analia machozi. Machozi ya mjane hayabaki bure, huwa yanatokaga na mtu. Yaani natulia ili point iingie. Kuna watu wamenyanyaswa hapa, mawifi wameingilia ndoa, wamenyanyasa mke wa kaka zao, yaani wamenyanyasa kwa maneno, wanasema sema vibaya. Dada wa watu hana raha, hana raha, analia, anajifungia, huenda sio wa kabila hilo. Kaka anaambia umetuleteaje mtu wa kuja? Hukupata kabisa mtu wa nyumbani, umetudhalilisha. Maneno yamezungumzwa, unakuta watu wanajipunja mahali, wanaanza kumsema yule mama, wanamsema kilugha, wanageuka tena huku wanamsema. Dada akipika chakula hakuna tendo ambalo ni jema. Umepika ugali gwali huu haujaiva, mtu mwenyewe hajui kula, kupika vizuri, anakwenda kama anarudi. Machozi hayo huwa hayana kawaida ya kubaki bure. Ninakutia moyo katika makambi haya, tumedhamiria kwenda kwa nguvu za nani jamani? Bwana ateketeze hayo mambo kwa jina la Yesu. Kuna mtaalamu mmoja anasema, na mimi hapa ninanukuu kwa Kiingereza, anasema the most expensive liquid in the world is a tear. It is 1% water and 99% feelings. Na anasema think before you hurt someone. Mwisho wa kunukuu. Kwa lugha nyingine, machozi ni kimiminika chenye thamani duniani, ambapo 1% ni maji na 99% ni hisia. Kwa anasema hivyo, fikiri kabla hujamuumiza mtu fulani. Yaani ninatamani nimtie moyo mtu mmoja. Kuna mtu mmoja ingawaje yuko kwenye ndoa, lakini amekuwa ndoa yake imekuwa ya machozi, machozi, analia. Hakuna mahali ambapo wameelewana, hakuna vikao vimekaliwa, ndugu wamekaa vikao, lakini wakirudi siku moja mbili ni maugomvi. Analia machozi, machozi yanamiminika. Ninatamani nikutie moyo mchana huu wa leo. Fikiri kabla hujamuumiza mtu. Huyo mama unayemnyanyasa, mama anayelia kila wakati, fikiri kabla hujamnyanyasa. Kuna wakati utamkumbuka. Ninasema hilo kabisa. Ni Kaini baada ya kumuua Abeli alichanganyikiwa. Yaani unajua kuna mambo unayatenda yanaumiza kila wakati, yanaumiza kila wakati. Kuna wakati utayakumbuka. Ninataka nikutie moyo mchana wa leo, usimuumize mtu. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu amekupa ofisi, usimuumize mtu. Mungu amekupa wewe ni mume wa nyumba, usimuumize mtu. Mungu amekufanya wewe kuwa wifi, tia moyo. Tia moyo huyu mama. Kuna wakati na wewe watoto wako wataolewa, watafanyiwa hayo. Kuna wakati unavyoyafanya haya yatageuka kuwa ya kwako. Wewe baba, kuna wakati binti ataolewa, atayafanyiwa hayo. Ninakualika mchana wa leo, muombe Mungu akusaidie uyaache katika jina la Yesu. Jamani, wanaonielewa na waseme amina. Jambo la mwisho, nataka nimalize na hii pointi ya mwisho.
Itakuwa pointi namba 11. Pointi namba 11. Na yenyewe hii iko tu hilo hilo fungu la 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Pointi yetu inasema hata wanaokwea kwenda kanisani. Jamani, nimesemaje? Hata wanaokwea kwenda wapi? Wanaweza kupatwa na shida na matatizo na nyakati ngumu. Hata wanaokwea kwenda kanisani wanaweza kupatwa na shida, matatizo na nyakati ngumu. Biblia inasema ile fungu la 7 kwamba alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana ndivyo yule alivyomchokoza. Yaani uchokozi ulifanyika on the way to the church, on the way wakienda hekaluni. Uchokozi ulikuwa wakielekea hekaluni. Yaani naongea na mtu ambaye mchana wa leo anapitia mambo magumu japokuwa anajitoa kuimba, anapitia mambo magumu, anachokozwa japokuwa ni mwaminifu katika zaka na sadaka, anapitia mambo magumu, anachokozwa japokuwa ni mwaminifu katika ubinti wake. Akiwa njiani kwenda hekaluni ndipo mahali panakuwa na changamoto. Mtu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kabla hajampokea Yesu aliona kama mambo yake yanakwenda vizuri. Baada ya kumpokea Yesu yamekuwa maisha ya shida, maisha ya dhiki, maisha ya kufilisika, yamekuwa maisha ya kukata tamaa, maisha ya kubaki mwenyewe, maisha ya magonjwa. Yaani yeye bado anajitoa, lakini pale Bugando haishi kwenda kwa ajili ya matibabu. Yaani nazungumza na mtu ambaye amekata tamaa. Hana ni mtumishi wa Mungu, anakutwa na jambo gumu. Mwaka 2018, 2018 mchungaji mmoja alifariki, Mtanzania kutokea Namibia. Wakaja kumzika maeneo ya Bwambo. Wale wanaotoka kule wanaelewa Bwambo. Kwa hiyo wakaja, alikuwa anaitwa mchungaji Elifuraha Singo, ni kijana wa marehemu Pastor Singo. Alikuwa anafanya kazi huko Namibia vizuri kabisa, lakini baadaye akaja likizo Tanzania. Kwa bahati mbaya akaugua akafariki. Kwa hiyo conference yake ikaja, mwenyekiti, katibu na mhazini wakaja kwa ajili ya kuzika. Walikuja wakashukia Dar es Salaam, wakachukua magari wakaja mpaka Same. Wamefika siku ya Ijumaa na Jumamosi wakahubiri hapo makanisa ya Same. Jumapili ndio ilikuwa mazishi tarehe 30 ya mwezi Disemba 2018, sitasahau. Asubuhi Jumapili wakaenda kuzika kule Bwambo. Tukaenda huko milimani kufanya mazishi. Mchungaji huyu mwenyekiti alikuwa na asili ya kizungu pamoja ni Mwafrika, lakini ni asili ya kizungu. Akahubiri, akatoa maneno ya matumaini, anamtia moyo mjane, uwe na moyo mkuu, Bwana atakuwa mume wako, nenda mbele, neno la matumaini. Tukirudi pale anasema, Pastor, nimefurahi maisha ya Bwambo hapa, maana kule Namibia ni jangwa. Anasema mniite nije nifanye makambi hapa, nimefurahi sana, tumekuwa sana mahusiano vizuri. Akaja wakalala. Asubuhi saa 11, Pastor Ijiko ndiye alikuwa mwenyekiti wakati huo, anapigiwa simu na watu wa hoteli kwamba mgeni wenu amezidiwa, anaumwa, naomba mje haraka, lakini mje na daktari. Na huyu mwenyekiti alikuja na mke wake, katibu naye alikuja na mke wake, mhazini hali kadhalika. Kwa hiyo mama yule inaonekana mzee aliamka mapema vizuri, akaoga vizuri, akavaa suti yake vizuri, wanajiandaa, maana walisema tuondoke saa 11 ili tuwahi Dar es Salaam, tufanye shughuli baadaye. Sasa kesho yake watoke Dar es Salaam kwenda South Africa na kuunganisha kwenda Namibia.
Nataka nikwambie, usiku ule mzee amevaa suti yake vizuri, akaanza kujisikia kama kapresha kidogo, akasema ngoja ajipumzishe kidogo, jasho likazidi. Unajua mzee ndio akakatika hivyo. Yaani ametoka Namibia kuja kuzika, wako na mke wake. Amemaliza kuzika Jumapili asubuhi, alfajiri mauti inamkamata. Unajua Pastor Jiko anafika hapo na wengine sasa, na daktari hapo, pima pima, hamna, kimbiza hapo hospitali, hamna. Mama wanamwambia mzee amefariki. Sasa no, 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 you are joking. Naona mnanitania. Sasa mzee amefariki. Sasa sio wa kwangu, mimi wa kwangu yupo. Alivaa suti ya yupo. Huyu aliyefariki ni mwingine. Mama amechanganyikiwa. Basi tukaomba hapo ruhusa kwa DC hapo, ikabidi kusafirisha ule mwili uende mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam uwekwe kwa muda hapo Muhimbili, baadaye taratibu zifanywe usafirishwe kwenda Namibia. Nikabahatika kwenda kuzika msiba ule Namibia. Haikuwa rahisi. Point yetu inasema hata wanaokwenda kanisani wanaweza wakakutana na mambo magumu mazito. Tukienda kuzika baada ya siku kama 10, washiriki wamejaa, mwenyekiti wao sasa wanamzika, wanaimba nyimbo hapo za faraja. Mama amezoea, mama anasema basi basi, acha mzee apumzike, imetosha. Amejifunza kutiwa moyo katika makambi haya. Hata wanaokwenda hekaluni wanaweza wakachokozwa, wanaweza wakapitia vipindi vigumu, wanaweza wakakatishwa tamaa, wanaweza wakafilisika, wanaweza wakaugua, wanaweza Mungu akaruhusu wakafa. Ninakutia moyo, jenga tumaini lako kwa Yesu. Jamani, wanaonielewa na waseme amina. Hata kama utapita katika mambo mazito, Biblia inasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa wewe uko pamoja nami. Anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Ninakualika mchana wa leo, endelea kumtegemea Bwana hata ukichokozwa. Jamani, haleluya. Ninamtambulisha katika mkutano huu Yesu. Jamani, namtambulisha Yesu. Yeye alikuja akazaliwa, yeye alikuja akaishi, yeye alikuja akafa msalabani, akazikwa, lakini baadaye akafufuka, na sasa amekwenda mbinguni. Ameahidi kuja tena kukomesha magonjwa na vifo. Jamani, haleluya. Ninakualika katika makambi haya uendelee kumkubali na kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi nimechagua katika mkutano huu kumshikilia Yesu katikati ya kuchokozwa, nimshikilie Yesu katikati ya kukatishwa tamaa, nimshikilie Yesu katikati ya kumwaga machozi, nimshikilie Yesu. Maana ni vizuri nifanye urafiki na Yesu, ni vizuri niende kwa nguvu zake. Ninajifunza ya kwamba pana mahali pazuri mno twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu na za wenye heri. Kwa rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika. Kwa Baba yetu mkarimu tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Mungu akubariki mchana wa leo. Jamani, si Mungu akubariki mchana wa leo. Yaani ninachosema mchana wa leo, wewe usihangaike kumfanya kila mtu Ajue au kumjibu kila mtu. Lakini mchana wa leo tumeona wewe hata ukiwa njiani kwenda hekaluni utakutana na wachokozi. Simama imara kwa Yesu Kristo. Jamani, Mungu akubariki sana. Pana mahali pazuri mno. Simama.